Wanasema akili ni nywele, kila mtu ana zake, lakini baadhi ya wanawake wamekumbatia mtindo wa nywele fupi japo kwa staili tofauti tofauti. Lakini ukidhani kuzitunza nywele hizo ni rahisi. Kwa hiyo hapa mwanahabari wetu wa masuala ya urembo Fatma Bugu ambaye anatupasha kwamba huenda gharama yake inazidi ile ya nywele ndefu. Ni makala ya Ulimbwende Ijumaa hii, tazama.
Mwelekeo wa nywele fupi unazidi kushika kasi kila siku hapa Afrika. Sio mama wa taifa Rachel Ruto, mkewe rais wa Uganda Janet Museveni, mkewe rais wa Rwanda Jeannette Kagame, alikuwa mke wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta Margaret Kenyatta, wote wakikumbatia nywele fupi. Baadhi ya wanawake wakiamua kuwa na nywele fupi kwa sababu zao na wengine wao ikionekana kuwa asili yao ya urembo, mtindo ambao hata wanawake maarufu nchini wameukumbatia.
Kwenda salon kuna ile gharama mob, alafu ukienda salon una take time mingi, ile unasongwa unaweza take kama maybe 6 hours unasongwa.
Na sio kunyoa tu, baadhi huweka staili mbalimbali.
Sio lazima tu unyolewe tu hiyo normal, unaweza chorwa.
Bob style ndo wanawake wengi huwa wanapenda kwa sababu nywele yake inakaa kama weave.
Nasikia kichwa yangu iko fresh, sina tatizo. Mzee wangu pia anapenda nikiwa na short hair.
Before nilikuwa na short hair, but sasa maintenance yake ikanishinda kwa sababu kuweka I mean short hair is not easy.
Kumaintain ni gharama kweli, kwa sababu sometimes unajua pia mimi nami nilioa, sasa kule nyumbani pesa saluni inaitishiwa naona tu haiendani mbali sana na kunyoa.
Kwa wale waliokumbatia mtindo huu wanasema hunadhifisha vichwa vyao na huwa rahisi kubadili mtindo wakati wowote unaotaka, tena kwa muda mfupi tu.
Mimi naona wa kunyoa ndo ana maintain sana, kwa sababu yeye anaoshanga kichwa kila siku. Ona, lakini wa kusonga ikipiga siku 3 basi mapua yako yasisongelee kichwa.
Semi zimekuwepo juu ya wanaonyoa nywele, wengine wakisema huenda ukawa huna tofauti na jinsia nyingine, lakini kwao ni kelele za chura, bora raha rohoni.
Unajua mwanamke unaweza mnyoa tu kivyovyote vile akatoka kweli kama mwanaume, but ukijua style za wanawake na unaweza mpata tu umemnyoa tu kitu kidogo tu, lakini ametoka perfect.
Ukishamtengeneza akiwa vizuri, kama alikuwa na miaka 30 utampata amerudi kama mtu wa miaka 25.
Mtu akikata nywele unasikia wameanza kuitaitwa majina pia, tomboy siku hizi amebadilika. But kwangu mimi naona ni fashion tu.
Nywele ndefu ni utukufu kwa mwanamke, na wakati mwanamke ananyoa anajitoa katika ile jinsia yake, anaingia jinsia ya kiume.
Hata hivyo, baadhi ya wanaume wanaona kuwa msichana aliyekata nywele kawaida anaonekana mzuri zaidi kuliko wanawake walio na nywele za kupachika.
Sura yake sana inakuanga kwa nywele, lakini asifuge nywele aongezee zingine ambazo zinafika mahali mpaka zinaleta aibu kwa watu.
It saves me a lot.
Fatma Bugu, NTV, makala ya Ulimbwende.